Lost
Inakufanya ufanikiwe.
making to get a blessing that you're looking at through YouTube.
Unanitazama kupitia Facebook, unanitazama kupitia Instagram, unanitazama kupitia TikTok.
Maybe you follow me through Facebook, you follow me through Instagram, you're looking me through TikTok.
Uko kote unatutazama vizuri sana.
Wherever you are, be connected.
Bwana akaniambia mtu mmoja anatakiwa aelewe leo.
One person must understand.
Yawezekana uko hapa au unanitazama ukiwa mbali.
Maybe you are here, or maybe you are looking me from far.
Kuna watu wengi wanatazama ibada hii, wengine wako Oman,
There are people just looking that worship. They are from Oman,
wengine Iraq,
they from Iraq, Iran,
wengine Iran, kwenye nchi zenye changamoto, wengine wako USA, Canada na nchi nyingine ikiwemo Kenya na Uganda, bila kuwasahau Mozambiki.
different countries have been problem. They are in USA, Canada, and different countries, together with Uganda, even Mozambique.
Wengine wanatazama ibada hii wakiwa Kilombero,
They are looking from Kilombero,
wengine wanatazama ibada hii wakiwa Mwanza,
others they are found in Mwanza, even Dar es Salaam, Mbeya too, even Sumbawanga.
wengine Dar es Salaam, wengine Mbeya pamoja na Sumbawanga. Lakini wote naamini mnanisikia.
But all in all, I believe that you hear me very well.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
I give hi everyone.
Nawapa salamu kila mmoja.
Usiku wa leo kuna jambo nataka nilizungumze.
Today I want to speak something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nguvu ya kupoteza inakufanya ufanikiwe.
The power of loss make you to get success.
Kwa nini nguvu ya kupoteza?
Why the power of loss?
Nimekupa dada.
Are you Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nguvu ya kupoteza?
Why the power of loss?
Tusiongee sana.
We don't speak much.
Twende kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza.
We are going to the Yohana.
Twende pale haraka haraka, Yohana 1 mstari wa kwanza. Kama una Biblia wewe andika tu. Yohana 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema nini pale?
The Bible says,
Biblia inasemaje pale? Vizuri, sikiliza hapo.
hapo mwanzo kulikuwako neno,
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima,
Ndani yake ndimo mlikuwamo uzima,
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo hiyo nuru yang'aa gizani.
nayo hiyo nuru yang'aa gizani.
Tulia hapo hapo, rudia tena Mwanzo.
Hapo mwanzo,
Hapo mwanzo, kitabu cha Yohana hicho.
hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na yeye neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakukifanyika chochote
Kama kilichofanyika.
kilichofanyika.
Ni nani huyo? Yohana hiyo hiyo 3, sura ya 3 mstari wa 16. Yohana hapo hapo, tende mbele, sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ndio, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Come on. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapo. Njoo hapa, simama mara moja hapo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo palikuwako na neno,
At the beginning there is a word,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
and that word comes from God, and that word is God.
Pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Without him, nothing will made.
Maanake ni Yesu sasa ndiye aliyekuwepo hapo mwanzo.
It means it is Jesus who is the beginning.
Pasipo huyo hakuna kilichokuwa kinafanyika.
Without him, nothing happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema hapo Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa sadaka Mwanaye wa pekee ili afe kwa ajili yetu.
To give up To die because of us.
Kwa nini hakumtoa kati ya mzee mmoja wa wale wa 24? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hakumtoa kati ya wale wazee 24? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini hakuwatoa mmoja kati ya wale wazee? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa nini? Kwa nini akamtoa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akamtoa Yesu? Eti muulize jirani, kwa nini alimtoa Yesu? Anasemaje? Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alimtoa Yesu awe sehemu ya sadaka? Biblia inasema mwanzo Mungu alikaa kikao na wana mbinguni, wakajadili tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Manake mbinguni palikuwa na watu, si ndio? Si ndio? Palikuwa na nani? Palikuwa na watu. Katika hao watu walikuwa mbinguni, maana yake Mungu aliwaumba kwa wanafanana na yeye, mpaka akasema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, sio wangu mimi Mungu. Sio tunaelewana?
Amina.
Sio tunaelewana hapo? Tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Maanake kama Mungu angekuwa amesema ni muumbe kwa mfano wangu, maana yake angekuwa amejiumba yeye peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake tuko wengi katika mbingu, walikuwa wengi ambao wakufanana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo akasema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Palikuwepo na watu. Katika wale watu walikuwepo wakina wazee wa 24. Wapo watu wengine mbinguni ambao hata kwenye Biblia hawajatajwa, wewe wajui, wapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo malaika wenye miili ya kibinadamu kama binadamu, hawana mabawa wala nini, wapo wanaishi kama binadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaishi kama binadamu. Lakini kwa nini alimtoa Yesu? Alimtoa Yesu kwa sababu ndiye aliyefanyika sehemu ya kumuumba huyo mwanadamu. Kwa alipoona kwamba nikimtuma huyu, nikimtoa kama sadaka, atayabeba yale maumivu kama yake. Halo? Naongea na mtu mahali hapa? Yesu alipotumwa akukataa. Kwa nini? Alikuwa na uchungu wa mtu ambaye anaenda kumkomboa, ameibiwa, kwa sababu yeye ndiye aliyemtengeneza, yeye ndiye aliyehusika katika uumbaji. Kwa alikuja kuwakomboa watu kwa sababu alikuwa na uchungu nao.
His heart.
Isingelikuwa Yesu amefanyika kuwa sehemu ya ukombozi hapo mwanzo, tusingeona leo Yesu amekuja kuwakomboa watu.
Invited We never see Jesus comes and and not die because of us,
Asingekufa kwa ajili yetu, ila kwa sababu alipoteza.
because he lost.
Halo? Kwa sababu alifanyaje?
He lost.
Alipoteza. Kwa alipata uchungu wa kukirejesha kilichopotea ambacho ni cha nani? Cha kwake, alichokitolea jasho.
What is his struggle?
Watu wengi leo, Bwana Yesu asifiwe, hawajali kupoteza kwa sababu vitu ambavyo hawajavitolea jasho.
Many people today, praise the Lord, they don't care because they want to struggle for it.
Watu wengi leo wako tayari kuibiwa na wakakaa kimya kwa sababu hawana kitu walichokipoteza.
They are not going to and they are because they don't have something that they lose.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Naongea na mtu hapa? Watu wengi leo wako tayari kuachika kwa sababu hawana uchungu na hiyo ndoa.
Many people, they are ready because they are not pain in that marriage.
Halo?
Hello?
Ila angekuwa na uchungu na hiyo ndoa, asingeshawishika, asingeondoka kwenye hiyo ndoa.
If they are being it's not made to that marriage.
Watu wengi wako wasingekubali kuacha kazi kama angekuwa na uchungu wa hiyo kazi.
They are not just if they are paying that job.
Halo?
Praise the Lord.
Chochote ulichokipata kwa uchungu huwezi kukiacha kirahisi.
Everything that is you never lose it easily.
Turudi hapa, hiyo spika ametukatisha. Huwezi kufurahia
Happy
Kupoteza kwa kitu kama hicho kitu haujakitengeneza.
to lose of something if not thing you not made yourself.
Halo,
Praise the Lord.
mfano,
Example,
kuna vitu ukipewa, Bwana Yesu asifiwe.
if you're being given something, amen.
Kuna vitu ukipewa
If you're being given something,
kikipotea au kikiibiwa, wengine huwa hawana uchungu, kwa sababu hawana uchungu na hicho kitu.
even if you lose, maybe someone take, they don't have a pain because they don't have that pain of that things.
Wakati wanapokea, wakati wanapewa, hawakuona uzito wa hiyo zawadi ambayo walipewa.
At the time they receive, at that time they be given, they don't see the weight of that gift that are being given.
Nafundisha taratibu, naomba usisinzie.
Don't sleep.
Leo sina roho ya uinjilisti. Halo, leo na roho ya kinabii na ualimu.
Hello? Amen.
Halo, sasa hii ni maiki,
Hello? This is mine.
kama hujainunua huwezi kuionea uchungu.
If you not buy it, you will never feel pain.
Hata ikipasuka utachukulia kawaida, utarelax, lakini ungeinunua ndo sadaka yako ulitoa kanisani, ikipasuka lazima uumie.
Even if just you take it easily, you relax. If you buy it, that is your offering. You give out in church. If you break, you must get a pain.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kwanza una uchungu naye.
Because first thing, you have pain on it.
Mbingu zinisamehe, sisemi vibaya, ila nazungumza, naomba wanielewe kidogo.
When the heaven I'm not speaking back. I want people to understand me.
Kwa nini wazee 24 wawezekana walibisha?
Why 24 they are not
Mzee wa kwanza akasema, wewe Mungu huoni na uzee wangu?
You don't have see I'm elder.
Mwingine akasema, wewe Mungu huoni mgongo wangu ushapita?
You don't see my backbone.
Mwingine akasema, Mungu mimi siwezi kutembea vizuri.
I can just walk well.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wao hawakujua udongo uliotumika katika kumuumba huyo mwanadamu.
They don't know the son that made the human.
Wao walikaa tu, walikuwa wanashuhudia mtu anavyoumbwa, ila mfinyanzi aliyechanganya huo udongo ni Yesu.
They just sitting to see human being. The one who just made is only Jesus.
Ndio maana alipochaguliwa hakukataa, alienda kwa moyo katika dunia tunayoishi sisi kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu aliyepotea.
When be selected, did not is going in that world in order to save the human that will be lost.
Watu wengi leo wanateseka sana kwa sababu hawana uchungu na maisha.
Many people they suffer because they don't have pain about their life.
Halo, yoyote mwenye uchungu wa maisha hawezi kukubali kurudishwa nyuma, kisa dhambi, kisa uovu, kisa tamaa.
Hello? Everyone who have pain, they never allowed to be back because of sin, because of sin.
Ili uweze kusonga mbele, lazima ukubali kubeba maumivu.
In order to move forward, you must accept to take a burden pain.
Haleluya! Yale maumivu uliyokuwa nayo wakati
That pain you have when you don't have.
hauna ndoa, maumivu uliyopitia kuteseka wakati haujaipata ndoa, maumivu uliyoyapata wakati hauna nyumba, maumivu uliyoyapata wakati hauna kazi, maumivu uliyoyapata wakati hauna biashara, maumivu uliyoyapata wakati hauna chochote.
You don't have marriage. When you suffer, when you pass marriage, when you don't have a house, the pain when you don't have a job, the pain when you don't have a job, when you don't have everything, that pain gets.
Yale maumivu, ukipata kile kitu ulichokuwa unakiteseka kwa muda mrefu,
That pain, if you attain what you've been suffering for a long time, that thing will never lose.
hicho kitu hautakipoteza. Ukiona huyo mtu amekipoteza kitu alichokipata kwa shida,
You see somebody lose, that has been struggle to get that something.
huyo people,
That man is crazy.
huyo mtu ni chizi, amechanganyikiwa kidogo.
He is so crazy. He is so crazy.
Halo, ndio maana
Praise the Lord. That's why
ukiona mwanadamu yeyote anaitwa mama, aliteseka kumbeba mtoto tumboni, kabla ya kumpata aliteseka kumpata, akapata na mimba, akajifungua kwa shida, alafu mwisho wa siku akajifungua, akamsomesha kwa shida.
when you see any woman, they call mom. They carry 9 months before to get that child. They get a pregnant. They deliver in very tough time. After they deliver,
Haleluya!
they send him to school.
Alafu anaenda kumla nyama.
And I say,
Huyo mwanadamu ni kichaa, hajakamilika.
that is crazy.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anayesahau maumivu aliyofanyiwa, maumivu yanakufanya ufanikiwe.
Anyone who forgets pain, that will be done. The pain make you to be success.
Kupoteza kuna kufanya ufanikiwe, kupoteza kuna kufanya uinuke, usirudi nyuma.
To lose make you to be success. To lose make you to raise. Don't be back.
Unapoona changamoto
When you see any challenge,
inainuka
they come to you.
wakati hujaipata ndoa,
When you not Get a marriage.
Haleluya.
Praise the Lord.
Shetani anaweza kainua changamoto wakati umeipata ndoa.
The Satan can come when just you have in marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini sio kwamba wakati huo Mungu amekuacha.
It's not maybe God leave you, no.
Wakati huo unapimwa imani yako.
You are in measure about your faith.
Je, utakumbuka changamoto
Do you remember that struggling time?
na utarudi nyuma au utakumbuka hizo changamoto na kusonga mbele?
And you'll be back You get prayer and move forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Changamoto zinakufanya ufikie maono yako.
The challenge make you to reach your destiny or your vision.
Yoyote aliyopo hapa kanisani,
Everyone who is here,
ukiona kama ulifika mahali Mungu akakuinua, alafu ukarudia dhambi, ukarudia maovu, maisha yako yakapotea.
if you see that you reach something, somewhere, and you came and you do sin, and your life be disappearance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue una kazi ya kufanya,
Understand that you have a work to do
kwa sababu wewe akili yako inasahau ulikotoka.
because you forget where you come from.
Ukiona ulikuwa hauna ndala na umeipata ndala, alafu hauithamini hiyo ndala, haustahili hata kuipata hiyo ndala.
When you see that you don't have a if you get a slipper, they don't care about that slipper. You don't even deserve to get that slipper.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anawapima watu.
The God measure people.
Mungu aliye kumbariki mtu siku moja, wanangu, anambariki hatua kwa hatua.
The God never bless one day. The blessing
Baraka za kwanza zinaanza kwenye uelewa.
How do you understand?
Je, unamwelewa Mungu?
Do you understand about God?
Akishaona unamwelewa, anaanza kuruhusu baraka moja, mbili, tatu na kuendelea.
If you see that you understand, they starting allow blessing first thing, second thing, and they go on.
Halo, watu wengi wanapewa moja baraka hii, baada ya hapo wanamwacha Mungu wakiamini tayari, kumbe bado
Praise the Lord. Many people are given one, one blessing. After that, they leave God. They believe that it is not yet.
bado hajajibiwa.
It's not yet God give answer you.
Kuna baraka huwa inasafisha njia.
There are blessing just making a way.
Mimi huwa naenda migodini,
I'm just going to the mineral mining.
nikifika mgodini unaweza ukaona mwamba, mwamba wa dhahabu.
When I'm going to mining, I see the rock. I see the,
Unaweza ukaona ni hii njia ya dhahabu, ukaona dalili za dhahabu, ikawa ni kidogo sana, ikawa kama gramu moja, mbili, tatu.
you see I'm going to get a gold. You see a gold. You see it very, very maybe the one, two of the
Sasa wasio na akili wanabeba ile gramu moja, wanaenda kuuza, hawarudi tena.
Those who don't have, they take one, they are going to sell. They don't come back again.
Lakini mwenye akili anasema kama nimeona dhahabu juu juu, chini kutakuwa na nyingi zaidi ya hii.
But the one who have if I see that gold down there is, they are going to dig more.
Anazidi kuchimbua. Watu wengi wanakuja kwenye madhabahu, akiona theluthi ya majibu yake yameanza kutokea, anaanza kuchochea majibu, anaanza kuchochea yale aliyokuwa anayapitia, anasahau, anaanza kusimama na hiyo madhabahu, anasahau magumu, anasahau maneno, anasahau masemango, anasahau shida, anang'ang'ana na ile chembe ya majibu aliyoyaona.
When many people they come there, maybe the answer they starting to fire. What they're being, they forget. They want to say that they forget. They forget. They forget. They forget. They Amen.
Watu wengi wanasahau,
Many people they forget.
unapoteza kirahisi.
You lose it very easily.
Halo,
Hello?
wakati Mungu ananisimamisha kwenye huduma ya HVT,
When the God chose me in HPT,
Mungu aliniletea kiongozi,
the God give me a leader.
akaniambia huyu ndio katibu wa hii madhabahu.
This is the chairman of this altar.
Ilikuwa Msamvu, lakini huyo kiongozi mwenyewe nimeambiwa atakuja leo.
I was in
Sema atakuja leo.
They come today.
Mimi namsubiri, najua bonge la kiongozi, sema bonge la kiongozi. Matokeo yake asubuhi asubuhi napigiwa simu, zamani wewe ndio mtumishi matajiri, naomba kuonana na wewe. Haleluya. Anayeongea mwenyewe kumbe anaongea ikiwa kwenye kitanda. Bwana Yesu pesa.
Amen.
Analeta huyo katibu, Mungu ananiambia ndio katibu wa madhabahu akiwa amebebwa kwenye kitanda.
Being carried.
Amekuja pale ajitambui.
They don't
Nikamuingiza kwenye chumba kimoja tulichokuwa tunakaa. Nikamwambia bodaboda, nyewe nendeni, huyu amefika hapa nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema huyu anahitaji maombi. Haleluya. Anahitaji uji wa nyumbani kwangu, chakula cha nyumbani kwangu.
They need only food.
Mama akapika uji, atakuwa hata na unga wa kupika uji.
We have
Kaenda kununua unga wa 300.
the
Akapika uji akanywa.
That porridge.
Akala akashiba. Baada ya kushiba akakaa chini akaanza kuzungumza, jasho likakata, akaanza kueleza matatizo yake. Nikamwambia wewe usieleze matatizo yako, weka zumuni, sahau matatizo yako, bali anza kusimama, anza kuchimbua baraka ambazo zimekupa kukaa chini.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati siku moja ananiambia nije nimwombee.
And time they called me
Wakati ule alikuwa anakaa Kichangani hapo kwa Mchuma, nikatembea kutoka Msamvu pale Tata moja moja kwa mguu, nikamwombea,
they live in Chang'an. I work in foot and they prayed for him.
akanipa sadaka shilingi 4,000 kama sadaka yake ya ukombozi.
They give me offering 4,000 shillings.
Nina miezi 3 sijawahi kuishika shilingi 4,000.
I never catch 4,000 shillings.
Nilikuwa na miezi 3 sijawahi kuishika elfu nne.
3 months I never catch 4,000 shillings.
Naomba unielewe hilo.
Understand me?
Nilikuwa nikishika 2,000 ndo bajeti yangu ya siku, lakini hiyo siku nikashika shilingi 4,000.
I catch 4,000 shillings.
Hiyo 4,000 nilimbariki sana yule mtu, nikamwambia kwa kuwa umenipa cha thamani kati ya vilivyo thamani kwangu, kitu ambacho sijakipata kwa muda mrefu.
I blessed him after the person. Because give me that pressure that I have. That I've never catch for a long time.
Mungu wangu akakuinue na ukatembea.
God going to bless that you walk.
Haleluya!
Amen.
Sio kwamba alipona kwa sababu ya sadaka.
Not I give because of that.
Sishuhudii sadaka ndio ilimponya, imani yake ndio ilimponya, ila nashuhudia mimi baada ya kuipata ile 4,000 niliitunza ile 4,000 na kuiheshimu ile 4,000.
Yes. The first made him.
Lakini leo hii akipewa maskini wa leo atadharau ile 4,000. Usisahau kitu ambacho ukuwa nacho, usisahau kitu ambacho hukuwa nacho.
Yes.
Halo, watu wengi wa leo akipewa hata 1,000 anadharau. Ameniona mimi wa 1,000. Haleluya, wapo.
Amen.
Sasa huwezi kufanikiwa kama hujawa na moyo wa shukrani.
Yes.
Haleluya, huwezi fanikiwa kama hujawa na moyo wa shukrani.
Amen. When you don't you don't have thankful.
Ili Mungu akuvushe kutoka hapo ulipo, unahitaji neema ya kumove kwanza kwenye ufahamu wako, ujielewe, ujitambue na usikie.
Now God to move You need a blessing to move. First in your mind, you have to understand. You have to know. And you have to hear.
Leo wengi wako tayari kupoteza.
Many people, they are ready to lose.
Simama mwanangu, simama, simama, umependeza. Leo mtu akija kukuibia ile gauni, kama hujalinunua utasema gauni lenyewe nilipewa, ila kama ulikopa tena mkopo, ukikumbuka Mama Juma alikufuata mara mbili, utamtafuta mwizi mpaka umpate, si ndio? Kwa nini? Unakumbuka changamoto ya kulipata hili gauni. Ila ungekuwa umepewa, ungesema kwanza kitu chenye utafanyaje cha kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi fanikiwa kama utakuwa na roho ya kutokushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi fanikiwa. Ili uweze kufanikiwa, cha kwanza lazima uwe na moyo wa shukrani. Sema moyo wa shukrani. Sema moyo wa shukrani. Yoyote aliyepoteza kilicho cha thamani akipata neema hata ya moshi, kwamba hapa naweza nikarudisha vitu vyangu vilivyopotea, hawezi kuiachia hiyo neema. Toka siku nikasema, oh, kumbe Mungu anaweza akanitendea. Sikuwahi kumwacha. Wakati watu wanasimama kwenye madhabahu, ninaangalia posti na video zao, hata habari watu wananipanua hadharani kwenye madhabahu, tunapiga maisha yake, tunapiga familia yake, tunapiga mke wake, tunapiga, hakuna kuzaa, hakuna kufanya nini, piga kila kitu, anapiga hadharani. Nilipomrudia Mungu, Mungu akasema ili yasikupate na yawapate wao. Usisikilize mtu, usisikilize mwanadamu, nisikilize mimi tu. Fanya yale niliyokuambia na usifanye kile nisichokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua kumbe siri ni kutulia na Mungu. Nikatulia, wakajikuta wakipiga, ninarudi kwao, piga, narudi kwao. Leo hii unakuta mtu hata akiangalia status anaishia status ya kwanza, maana ile ya kwanza tu imemvunja maini. Haleluya.
Adui yako anasema, yani yule muone hivi, mimi nishammaliza, nishachukua nyoyo zake, afiki kesho kutwa, alafu umefika mtondogoo. Unajua mtondogoo maana yake kesho kutwa iliyopitiliza, si ndio? Haleluya. Sasa wewe utaona kawaida kati, ila yule aliyeahidi na aliyewaahidi watu kwamba utakufa kesho kutwa, yaani yeye ndo anaishi akitembea kama anakufa kufa vile. Bahati mbaya sema umemwona yule hatapendeza, alafu akishangaa akiona umependeza, anashindwa afanye nini. Aliyowaambia watu yule hatapendeza atakufa, haelewi. Anaanza kurudi kwenye mizimu yake, haelewi. Kisha ndiko changaa mke wangu twende kanisani. Haleluya. Kuna watu hapa wachawi watawafuata mje hapa kanisani wote. Kuna wengine wameshawahi kuwafuata, tende wote huko nakosa. Sio kwamba ameona ana shida, hapana. Amekuloga, ameshindwa. Halo? Halo? Osha kuchemsha mawe yakaiva. Haleluya. Ushachemsha mawe yakaiva? Kachemsha hapo yaone kama atalainika. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aliyeokoka na kusimama ni kama jiwe. Hata ulichome alipasuki. Hata ulikaange alipasuki. Wewe hata wapende wakuchomea ubani hauwezi kupasuka. Hata wakachome mavumba hautaharibika. Hata wafanye nini hautateseka, kwa sababu hausahau ulikotoka. Halo? Wewe ulipoteza mara ya kwanza simu kwa uzembe wa kushikilia namna hii, kila mmoja kuona wakakopoa kwako. Alafu umepata nyingine tena unatembea nayo hivyo hivyo, waione, si ndio? Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Kwa sababu ni mtu ambaye usiye jali kupoteza kwako. Sasa kama haujali kupoteza kwako, sawa kufanikiwa. Na wengi mpo hapo wanangu, mpo hapa, na kama upo hapa leo elewa hili neno. Wengi mpo hapa, kila siku unaibiwa wewe tu na unafurahi. Yaani mimi wananiibia kila siku, simu unapoteza wewe tu. Haleluya. Yaani wewe vitu kwako vinapotea vya kwako tu, afu umeridhika. Usipojali kupoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka unyooshe, usinyooshe hapa, nataka shilingi 100,000 unipe. Nyosha mkono juu. Haleluya. Biashara iko wapi?
Where is your business?
Na kwa nini hujasikia hasira ya kurudisha biashara yako?
And why you don't have anger to
Bwana Yesu asifiwe.
your business?
Umelizika, si ndio?
You're just relaxing.
Umelizika, si ndio?
You're relaxing.
Moja kati ya adui mkubwa
One of the big enemy,
wa mtu ambaye tayari aliipata njia, njia ya mafanikio ni kulizika.
the person that have get away, the way of success is to relaxing.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu chimbo la dhahabu.
I'm speaking about
Kadri unavyochimbua mwamba, ukikata tamaa kwamba nimechoka kuchimba ili shimo la dhahabu, pale ndipo karibu na dhahabu yako.
and the way you're digging the rock, if just you, I'm tired to dig, it's very close to that gold.
Kwa hiyo katika maisha ya wokovu, maisha ndani ya kanisa, hautakiwi kukata tamaa.
So you don't need to give up.
Kila siku wewe unachimba dhahabu, hata kama umepata, kuna nyingi zaidi ya uliyoipata leo.
Amen.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Nikuulize swali. Unajisikiaje ukipita kwenye saluni nzuri kuliko ya kwako?
How do you feel when you pass through a good salon more than you?
Yaani hawakuzidi chochote. Yaani sema sasa, changamoto wanangu wampende kujifunza.
You don't need
Sikilizeni. Wewe kazi yako nini?
What is your job?
Unaona unapika maandazi hapa, nyosha mkono juu.
What is the Vitunguu.
Unapika vitumbua, nyosha mkono juu. Ushawahi jaribu kununua maandazi ya jirani yako? Nauza. Kwa nini hafilisiki? Kwa sababu yuko serious na anachokifanya. Wewe uko serious?
Amen.
Hebu niangalie usoni kidogo, niangalie usoni, najua hutaki kuangalia. Hauko serious.
10,000 alafu ameridhika. Sina biashara, nitafanyaje? Sina. Kama unaweza kupoteza mtaji wa shilingi 10,000 na umeridhika, je, ukipewa shilingi 100,000 utaweza kuendesha? Kama mtaji wa 100,000, wa 1,000, wa 20,000 au 30 haukai, je, mtaji wa 100,000 utauweza? Ah, mtaji wenyewe mdogo na ungaunga tu. Mtaji huo mdogo huwezi kuungaunga. Je, mkubwa utaweza kuungaunga? Halo? Kinachofanya biashara isife kila siku uwe vile vile. Haleluya! Hata kama changamoto nakipata biashara hivi. Haleluya! Sio mtaji. Mtaji wa kwanza ni akili yako na hasira yako ya mafanikio. Halo? Nilifundisha siku moja hapa, biashara yako kila mtu anahusika. Haleluya! Yaani biashara ni yako, kila mtu. Bangia anauza, wewe ndio za kwako, lakini kila mtu anauza. Kuna watu ukienda kwenye madeli yao ya maandazi, madeli yao ya vitumbua au chapati, huwezi kujichagulia mwenyewe. Hawezi ruhusu mkono wako uchague. Anakwambia nionyeshe kipi, hiki hiki hiki. Aruhusu wewe mkono wako uguse deli lake. Kwa nini? Wengi mmeruhusu mikono ya wachawi imekuja kushika vitumbua, alisema visiutike tena, anashika hiki anakifanya hivi, hiki kisionekane, kisionekane. Na wanakuja watu wanachagua hivyo hivyo, wanachagua. Unashangaa wateja wamekuja wengi, mtu anachagua wewe, kumbe ananunua kitumbua kimoja shilingi 100. Hamjawaona hao watu? Anajifanya anachagua, kumbe anataka kitumbua kimoja au viwili tu. Hello. Umeendelea Magdalena? Ushakuuza samaki? Maana naona samaki. Sasa wachawi walikuchezea mchezo huo. Usiruhusu mtu ashike, mwambie nionyeshe yupi na yupi nataka nipokee. Huyu hapana, huyu hapana. Mimi kwangu usiruhusu kushika. Najali usafi. Lugha nyepesi. Atake aende. Wengi mmeruhusu mikono yao ikashika vilivyo vyenu. Moja kati ya roho inayofanya watu wa maisha yale yawe magumu ni kuruhusu vilivyo najisi viguse vitakatifu. Kama mnielewi hivi, ukitaka kuharibiwa haraka, ruhusu wewe uliye na utakatifu najisi kuguse. Bwana Yesu asifiwe. Najisi kuguse. Umeona Biblia inasema Daudi akasema hivi, tangu nilipokuwa kijana sasa ni nani? Ni mzee. Sije kuona mwenye yake amefanyaje? Mwanangu, lile neno ni kweli. Lile neno ni kweli. Mimi Mungu aliposema mwanangu, nenda kanitumikie, cha kwanza nakumbuka mpaka leo nilikuwa na kijana mmoja hivi, walikuwa wanaona kama ni kichaa, ila mimi alikuwa ananielewa sana. Ilikuwa ni saa 2 usiku, nilikuwa peke yangu madhabahuni. Nilimwambia Mungu, nimekubali kukutumikia, angalia umeniweka katika mji mgumu, sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki, ila agano langu ni pekee tu Mungu. Sitaki nidaiwe nyumba kodi, sitaki nilale njaa. Ninakuomba Mungu, hata kama sina, umekosa binadamu yoyote, shuka mwenyewe uniletee. Mungu alichokifanya toka siku nilishangaa sana. Hata kama itafika saa 12, lazima, hata kama nitakosa pesa, lazima alete wazo ili nisilale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi kulala njaa toka siku. Nikagundua namna ya kuzungumza na Mungu. Sasa huwezi barikiwa na huwezi kuziishi baraka za Mungu kama mwenyewe utakuwa hujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro alikuwa na njaa kwenye Matendo ya Mitume kule 10:10 nao. Petro alikuwa na njaa siku ile. Akaomba Mungu amshushie nini? Chakula. Haleluya. Yaani alikuwa na njaa, anaomba Mungu.
Ngedere, nguruwe, kamshushia sokwe, tumbili, kasongo kama wote. Bwana Yesu apewe sifa. Petro akaanza kusema, oh, Mungu hivi ni najisi. Mungu akamuuliza, aliyekwambia ni najisi ni nani? Kumbe sheria za unajisi walitunga kina Musa, sio Mungu. Mungu hakusema kwamba mle msile hiki. Mungu ndiye aliyekiumba. Halo. Kwa hiyo usiseme kwamba Wachina unajisi wanakula nyoka kwa sababu Mungu aliwaumbia wao. Kula nyoka wa kibongo uone kama hujafa. Haleluya. Jichanganye nyoka wa kibongo wamevurugwa na maisha magumu. Lakini kwa nyoka na mkamata naweka kwenye mfuko, wanawala kwa sababu sio wakali kama huku. Mungu alikuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema Mungu hivi najisi, akamwambia usije ukaviita vilivyotakaswa na Mungu najisi. Najisi ni kinachotoka ndani ya mtu, sio kinachoingia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi sana duniani wa vile ambavyo vilivyokuwa najisi ndio wanapenda kwenye maisha yao. Kila siku nafundisha nani unazungumza naye, nani unafanya naye kazi, nani unaishi naye. Halo? Baraka zina process. Ukiyafungulia maji, maji yanaenda sehemu pekee iliyotengenezwa pa kupita. Kama mahali ambapo hapana njia ya kupita, inaacha, inatese, inafuata sehemu ambayo ina mfereji, sehemu ambayo tayari ishatengenezwa kwa ajili ya kupita maji. Ndivyo ilivyo kanisani au madhabahu yoyote. Mungu anaposhusha baraka, kuna mioyo ambayo yenyewe tayari ina mtaro wa kupokea baraka. Moyo uliotengenezwa, moyo wenye kiu, moyo wenye uhitaji, moyo wenye tamanio. Wengi hamna, tunarizika. Nishaikuwaga na watu wengi nawaona, yaani mtu kisa ametoka form 6, yaani yuko chuo tu anatukana kila mtu kama yeye hajaenda chuo. Wapo leo hii wengi, yaani kisa ameenda chuo, kila mmoja anamuona mbwa, sema mbwa. Yaani kwanza tu ameingia tu chuo, anaona wengine wote ambao wenyewe mjafanikiwa kuingia kule chuo. Kama yeye yani maskini mmoja hamna, mjafika chuo popote. Haleluya. Baada ya muda tuko wote mtaani. Asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe. Mnasalimiana mtaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wamependa kuridhika. Wanaona wamefika. Ukipenda kuiendekeza roho ya kujisahau, kuitazama leo, usiku wa leo, nataka unielewe. Na wengine wamesema mimi leo siendi nalala, wengine ndio wale ambao. Sikiliza wanangu, unaweza kuona umetoka nyumbani umepoteza muda wako, wengine tulikuwa tuna kazi nyingi sana za kufanya. Unaona umekuja hapa kama una cha kufanya, si ndio? Lakini sikiliza mwanangu, Mungu hajawahi kumwacha mtu anayemaanisha. Mungu hajawahi kumwacha mtu ambaye yuko rohoni amekusudia kumtafuta Mungu, ambaye yuko serious. Watu wengi hatuko serious na Mungu. Hello? Hatuko serious. Wanangu, Mungu hapatikani kwa maneno. Mungu hapatikani kwa kusoma Biblia usiku. Unasoma Biblia mpaka asubuhi, hapo mchana umeenda kulala na mume wa mtu. Eti unamtafuta Mungu na nguvu zake. Nguvu za nani? Nguvu za mzimu wa bibi yako, shenzi wewe. Eti usiku kanapekua Biblia. Siku nzima anawaza tu wanaume, wanawake. Hapo eti usiku nasoma neno mstari mmoja nilale. Wewe huwezi kumpata Mungu hivyo na. Biblia inakupa maarifa ya kuomba. Maombi yanakusogeza mahali. Lakini kinachofanya kwanza Mungu aache kila kitu, aache watu zaidi ya mabilioni kuja kukuletea baraka wewe, ni wewe kujitambua. Basi Ushasema hivi, mimi hili tatizo langu mpaka lini? Ni ukakasirika. Tatizo haliondoki kwa maneno mwanangu. Tatizo linaondoka kwa kung'ang'ana na Mungu. Hello? Ndio maana mimi ninapokuja kanisani siangalii kwanza maisha yako, naangalia kwanza ya kwangu. Nikifika, Baba, nimekuja leo, naomba utuhudumie, lakini usisahau mtumishi wako na moja, mbili, tatu. Ukija kanisani una point, unakuja kanisani kama kusindikiza mguu, utachelewa sana. Nafundisha kila siku, ukija kanisani penda kutengeneza mada kwamba leo naenda kanisani nina nia moja, mbili na tatu. Amen. Unatamani Mungu akufanyie nini leo? Cha kwanza, usisahau ulikotoka. Halo? Unaruhusuje nzige palale wanakula vilivyo vyako? Bwana Yesu asifiwe. Unaruhusuje nzige palale waje wale vilivyo vyako? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina maadui ambapo hata wewe huna. Kuwashinda kwake najua mwenyewe namna yaani Biblia inasema, Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yaani Yesu ukiwa naye, yaani wewe upo ndani yake, lakini na wewe uko, yeye yuko ndani yako. Lakini pia ukitembea, yaani wachawi hawakuoni wewe, wanamuona Yesu. Ila ukitaka utoke ndani ya Yesu, hahitaji siku nyingi, hahitaji masaa mengi, hahitaji sekunde nyingi. Ni sekunde hii moja tu ukimkosea, hayuko na wewe, atembei na wewe. Ili akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, lazima kwanza ujikane. Akamwambia kina Petro, ili mtu anifuate mimi lazima ajikane yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe tu kwanza ujione haufai. Wewe mwenyewe kila siku ujione si kitu. Anguka bado unaishi, sio wewe, wewe ushakufa. Aliyekufa ni huyo wa ndani, nitaje jina langu mimi fulani. Huyo ndo kashakufa. Kinachoanza kufa sio wewe, kinachokufa yule mtu wa ndani anakufa. Unatembea kama huyo umweu vile. Unatoka naongea peke yako, uelewi vipi unaitika? Haleluya. Kumbe umeshakufa. Ukifa ndani hakuna kinachoenda. Ukishakufa utu wako wa ndani, hata tukupe bilioni 1 hauwezi kuifanyia chochote mpaka uhakikishe umemfufua mtu yule wa ndani. Halo? Halo? Wale wakina Pilato walikuwa na mhukumu, walikuwa na mhukumu Yesu yule wa nje. Kumbe wakujua kuna Yesu wa ndani anaishi. Yule Yesu wa ndani alikuwa anawasubiri tu mwili huu ufe sasa, ili aufufue huo mwili, ili sasa afanye kazi sasa. Yule mtu wa ndani ni yule ambaye ukilala yeye anaenda kukata miwa. Wewe unalala, yeye yuko kazini, na wewe umerudi nyumbani, yeye karudi wapi? Halo? Wewe mtu wa ndani umerudi nyumbani umelala, yeye kaenda dukani kukopa. Nimeamka nimeenda kukopa. Sio wewe, mtu wa ndani huyo kaenda kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtu wa ndani akiuliwa, huwezi fanikiwa. Kwa sababu anayeanza kupokea baraka ni huyo mtu wa ndani. Anayeanza kuona matokeo ni mtu wa ndani. Halo? Mara mwisho uliona pesa lini wewe? Ndoto ya hela uliiona lini? Halo? Au ndio ile kila siku, leo nimekimbizwa leo. Nikajikwaa na kweli nimeamka nimejikwaa. Haleluya. Hujajikwaa, umepiga dochi ukutani wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu umekubali kufanyika sehemu ya kusahau ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako kanisani hapa? Tikisa jirani.
Yako mwambie Baba anataka kuongea na wewe sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, unamhitaji Mungu kuliko. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Elia baada ya kuyatimba huku karibia miaka ya kutosha, jua mvua haijanyesha, nchi ikapigwa kwa tauni ya njaa. Elia akaenda huko kando ya kijito cha maji. Mungu akampeleka huko ili anywe maji ya mto, lakini kunguru akawa anamlisha. Kila nikitafakari ule msemo, kunguru ni mloo, lakini alivumilia ile nyama mpaka akaipeleka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini Mungu alimtumia kunguru na sio njiwa? Haleluya. Kwa nini Mungu alimtumia kunguru na sio njiwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka kufundisha ulimwengu, yeye ana uwezo kutumia kile kisichowezekana kikawezekana. Mimi nataka leo kile kisichowezekana kikawezekana usiku wa leo kwa jina la Yesu. Kile ambacho kimeshindikana kikawezekana usiku wa leo kwa jina la Yesu. Kikawezekana usiku wa leo kwa jina la Yesu. Kikawezekana usiku wa leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka niongee na watu hapa, eh? Sema nguvu ya kupoteza. Nguvu ya kupoteza. Baraka ni cheni, sema cheni. Baraka ni cheni au muunganiko. Muunganiko ambao unaendana baina ya baba na mtoto wa kiroho. Tulijifunza lini hilo? Wiki iliyopita. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Ukimwona mtu alitembea peku sana, alafu akapata ndala akazitunza, huyo mtu anafanikiwa sana. Pale nyumbani kwangu kuna jamaa mmoja hivi ni mlevi, lakini zipo kichwani. Kila akija lazima awe mama, shukrani bwana. Amelewa, shukrani, nilichukua ndala hapa zinanisaidia sana. Alinionyesha, yani nina miaka kadhaa hajaniona Morogoro. Anasema yani toka ondoka Morogoro mimi nimechana, cheki miguu yangu imechanika. Maana nilikuwa msaada kwenye maisha yake. Nilivyoondoka ni mlevi, lakini anatoa ushuhuda. Toka nilivyoondoka angalia chupa zilivyokuwa zinanikata. Amefika nyumbani amepewa pilau, ilikuwa wiki iliyopita, Jumapili iliyopita. Haleluya. Kala akiwa amelewa, lakini kaja akiwa amelewa, anashukuru, anasema yani siku ile nilisaidia sana. Haleluya. Moyo wenye shukrani, moyo unaoshukuru pale alipokuwa na njaa alipewa chakula, aliposhiba hajasahau ile shibe na hajasahau pia ile njaa. Wakati nakuja Mungu ananifundisha hili somo, ananifundisha pia yule mtu. Kumbe yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Milango ya mbele, nyuma na kushoto, Jehova. Angalia ile milango ya baraka, Mfalme. Angalia ile milango ya hatima, Jehova. Angalia Baba, angalia ile milango kama ifunguki, njoo nayo mwenyewe Baba. Ile milango kama imefunga, ifungue mwenyewe. Ulipoingia Yerusalemu, Jehova, kawaambia wale watu hata wasingeshangilia mawe yangekushangilia. Siku ya leo inua mawe Baba. Siku ya leo inua mawe kwa ajili yetu. Inua mawe kwa ajili ya nyumba yangu. Inua mawe kwa ajili ya familia yangu. Inua mawe kwa ajili ya watoto wangu Jehova. Inua mawe kwa ajili ya uzao wangu na kanisa langu na watu wangu. Inua mawe yafanyike baraka. Inua mawe Baba. Inua Baba, inua Baba, inua. Tuko madhabahuni pako. Ibrahimu alisogea madhabahuni pako, aliweka sadaka juu yake Baba. Baada ya hapo akasema na wewe. Baada ya hapo akasema na wewe. Baada ya hapo akazungumza na wewe. Alijua siri ya madhabahu. Na sisi Baba tumeielekea madhabahu Baba. Tuko madhabahuni pako. Tunaomba mkataba mpya na wewe. Tunaomba agano jipya na wewe. Hii mikono ambayo imeshika madhabahu, hii mikono iliyopo hapa madhabahuni, ifanye kuwa mikono iliyobarikiwa. Ondoa laana juu ya hii mikono, ondoa mapoza juu ya hii mikono. Kila tutakachokishika na kukifanya kikastawi. Ni wakati wa kufanya wanadamu washangae. Ni wakati wa kufanya wanadamu washangae. Ni wakati wa kufanya kila mmoja ashangae. Ni wakati wa kufanya kila mtu ashangae. Ni wakati wa kufanya kila mtu ashangae. Baba, sikia maombi yetu Baba. Maombi yetu haya yapate kibali kwako. Ora kala baba babosha. Rakatala la bosha la baba basia ya. Nikelelelelebosa. Landa labo shanda la baba sia Baba. Mwambie Mungu usinyamaze juu yangu. Mwambie Mungu usinyamaze juu yangu. Baba, leo ni Ijumaa. Ni siku ya mwisho. Tumebakiza miezi 9 ili tumalize mwaka. Wengine hatuna chochote cha kuhesabu Baba. Tumebakiza miezi 9 ili mwaka uwe ni mwaka wa ushuhuda. Tutashuhudia nini Baba? Tutashuhudia nini Yesu? Tutashuhudia nini kama usipotenda usiku wa leo? Tenda usiku wa leo Jehova. Tenda usiku wa leo. Usiku wa leo kawe ni usiku wa majibu yetu Baba. Usiku wa leo kawe ni usiku wa majibu yetu Baba. Mwambie Mungu, sitamani mwaka huu tena uishe niwe vile vile. Sitamani mwaka huu tena uishe niwe vile vile. Tazama Baba, toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4. Maombi yangu ni yale yale. Shida zangu ni zile zile. Nibadilishe usiku wa leo. Nibadilishe, nibadilishe Jehova. Badilisha Jehova. Badilisha mfalme. Badilisha hatima zetu. Badilisha baba yangu. Badilisha fahamu za watoto wangu. Badilisha hatima zao na elimu zao. Sitamani kubaki kama nilivyo Mungu. Najua kuna mengi Baba. Najua kuna mengi Baba umeandaa mbele yangu. Najua kuna mengi unayokusudia kuyafanya. Najua kuna mengi utayatenda juu yangu.
Maadui wako wengi kila mahali, hata niliowapenda wananichukia, lakini sitaweza kuinuka Baba pasipo mkono wako, sitaweza kusimama pasipo neema yako, sitaweza kushinda pasipo uweza wako. Ukiweza kukaa chini kwenye kiti chako kaa. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Mwambie Mungu, naomba, niko hapa. Ninaona kuna neema kubwa usiku wa leo. Ninaona kuna majibu mahali hapa usiku wa leo. Ninaona kuna majibu usiku wa leo. Usikubali kukaa kimya. Usikubali kupitwa. Mwambie Mungu, siondoki. Usiku wa leo sitamani ubadilike. Hata sijabarikiwa sitamani. Sitamani Baba. Sitamani Baba. Sitamani Baba, sitamani. Mwambie maombi yangu naomba yapate kibali mbele zako. Maombi yangu yafike Baba. Maombi yangu yafanyike manukato. Baba, rakalaba shanda la baba baba. Rabo shanda la baba baba. Yando rabo sakataya. Mwambie haya ndio maombi yangu Baba. Haya ndio maombi yangu. Rabo shanda la basaya. Mwambie Bwana niko mahali hapa. Mwambie Bwana niko mahali hapa. Haya ni maombi yangu. Karabo shanda. Unikumbuke. Haya ni maombi yangu. Unikumbuke. Mwambie Bwana niko mahali hapa Yesu. Niko mahali hapa Bwana. Ninaona kuna mtu mmoja Mungu anamtembelea sasa hivi. Ninaona kuna mtu mmoja Yesu anamtembelea sasa. Kuna mtu mmoja Yesu anamtembelea sasa hivi. Kuna mtu mmoja Yesu anamtembelea sasa hivi. Kuna mtu mmoja Yesu anamgusa sasa hivi. Yesu anabadilisha hatima za watu. Kuna majina yanakata kwenye maisha yako. Kuna majina yanakata kwenye maisha yako. Unabadilishiwa watu kwenye maisha yako. Unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, Baba yangu iwe ya kwanza. Haya ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, ewe Baba zangu ziwe za kwanza. Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, ewe Yesu zangu ziwe za kwanza. Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, ewe Baba zangu ziwe za kwanza. Yesu, Yesu, ni maombi yangu, unikumbuke.
Uzao